Faustin Ndugulile nimefahamiana naye ni mwaka mmoja, na wakati ule wote tulikuwa benchi la nyuma, backbenchers, na haraka sana alikuwa rafiki wa karibu sana kwangu kwa sababu alikuwa mtu mahiri, alikuwa mtu mwema, alikuwa mwanataaluma, alikuwa rafiki, alikuwa mkweli na alikuwa na misimamo. Tamkumbuka katika kazi zake za ubunge kuna mambo makubwa mawili matatu ambayo nayakumbuka dhahiri kwa yeye kuyasimamia. La kwanza, mnakumbuka kulikuwa na sakata la Kigamboni kubadilishwa kuwa mji fulani hivi, na Ndugulile alikuwa halitaki tena, alikuwa halitaki kwa nguvu kubwa, na alionyesha msimamo wake wa kukaa upande wa wananchi kwenye jambo hilo bila woga, bila wasiwasi. Alitufundisha wabunge wengi wapya wakati huo kwamba kumbe basi kazi ya ubunge na kazi ya uwakilishi wa watu ni siku zote kuwa upande wao na kuwasemea na kusimamia maslahi yao. Dr. Ndugulile alionyesha ujasiri kwenye jambo hili, na alikuwa ananiambia kwenye jambo hili, hata nikibakia peke yangu, ili mradi naamini kwamba ni jambo sahihi na ili mradi ni kinyume na maslahi ya watu wangu wa Kigamboni, mimi nitalisimamia. Na kweli alifanya hivyo. Ilikuwa ni funzo kubwa la kiuongozi ambalo alitupa sisi wenzake. Jambo jingine ni la kivuko cha Kigamboni. Kama mnafahamu, siku zote kumekuwa na changamoto ya huduma, usalama, uharaka, ufanisi. Ni jambo ambalo Dr. Ndugulile siku zote alilisimamia, na kwa kweli alifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kuvuka kuja Kigamboni inakuwa ni rahisi na kuna ufanisi na kuna uharaka. Na siku zote kunapotokea matukio, basi yeye amekuwa mstari wa mbele kusimamia usalama wa watu wa Kigamboni. Kwa wengine ni swala la umeme Kigamboni. Mimi nikiwa waziri wa nishati, Dr. Ndugulile kulikuwa na changamoto ya umeme huku, na alituwezesha mpaka tukafikia kuanzisha wilaya mpya ya Kitanesco ya eneo hili, kutokana na kutaka kuhakikisha kwamba watu Kigamboni wanapata umeme wa uhakika. Aliwapenda watu wake, alikuwa mkweli, aliipenda familia yake, alimpenda sana mkewe. Kule Dodoma ukimkuta Dr. Faustin nje anakula kwenye mgahawa, unamkuta yeye na Magdalena wawili tu wamekaa. Alimpa muda mkewe, aliipa muda familia yake, alitoa mfano wa kiongozi mwanafamilia kwetu sisi sote vile vile. Mwisho nifanya kazi na Dr. Ndugulile kubwa ya mwisho katika hii kazi ambayo aliipata wakati nikiwa waziri wa mambo ya nje. Tarehe 26 Disemba mwaka 2023 nilipata ujumbe wa Faustin kwamba naomba nije nikuone na jambo langu nataka nikushirikishe. Siku moja baada ya Christmas. Nikamwambia daktari, unaonaje tukionana wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza? Akasema hamna tatizo. Basi Mwenyezi Mungu akajalia tukaonana tarehe 10 ya mwezi wa kwanza 2024, mwaka huu, mwaka mpya. Ndipo aliponiambia nia yake ya kutaka kuomba nafasi hii ya Shirika la Afya Duniani. Akanieleza mipango yake, akaniambia lakini kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, ili jambo hili lifanikiwe linahitaji ridhaa ya mkuu wa nchi na sapoti ya serikali. Kwa nimekuja kwako hapa kama waziri wa mambo ya nje, ambao ninyi ndio mna pamoja na Wizara ya Afya mnaomba kura huko duniani, unisaidie ili lifike kwa Mheshimiwa Rais lipate ridhaa yake. Na matumaini makubwa Lakini nina wasiwasi kutokana na mazingira ambayo nilikuwepo serikalini lakini nimetoka serikalini. Mnafahamu kwamba Dr. Ndugulile alikuwa waziri lakini baadaye akawa sio waziri. Kwa kuja kuomba apate sapoti, akawa kama binadamu ndani ya nafsi yake ana wasiwasi kidogo. Nikamwambia daktari, bahati nzuri kesho yake tarehe 11 mwezi wa kwanza mimi nina miadi na Mheshimiwa Rais ya jambo jingine la kazi. Kwa hiyo umenipa leo, ujue kesho litafika. Basi tarehe 11 mwezi wa kwanza Zanzibar nikalifikisha jambo lake. Bahati nzuri bila hata kusita, Mheshimiwa Rais akasema barabara, twende naye, tumuunge mkono, tumbebe, kwa sababu ana vigezo vyote vya kushika nafasi hii anavyo. Kwa nikamrejea Dr. na hapo sasa hatua zinazofuata za kuomba rasmi ambazo ziko Wizara ya Afya sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje tuzifanye. Kwa nikamrejea Dr. Ndugulile siku ya pili yake, nikamwambia jambo uliloniambia jana leo limeisha. Kwa hiyo green light tumo. Kwa hiyo tukutane wote sasa, mimi, Umi, wewe. Umi naye alikuwa waziri wa afya wakati huo, tupange tunaendaje. Kwa hiyo tukakutana, tukaanzisha timu ya wenye viti wenza ambaye mmoja alitoka Wizara ya Mambo ya Nje nilimteua, na mwingine Umi alimteua kutoka Wizara ya Afya, wakawa wenye viti wenza wa kampeni. Tukapanga mikakati, tukaanza kazi. Sasa bahati nzuri kazi ilikuwa ngumu kwa sababu nafasi hii iligombaniwa na wagombea 7 na wengine wakiwemo tayari humo humo WHO na wenye sifa na uwezo mkubwa. Lakini Dr. Ndugulile alikuwa mgombea mwenye uwezo na sifa juu ya wote. Kulikuwa na vitu vinampa turufu. Baadhi ya vitu hivyo, kwanza ni weledi wake binafsi yeye kama mtu. Pili, uzoefu wake wa kuwa kwenye utaalamu wa sekta ya afya, lakini pia kwenye siasa kutengeneza sera, lakini pia wizarani kama mtaalamu. Kwa alikuwa mtunga sera lakini mtaalamu. Sifa hiyo hakuwa nayo mtu mwingine yote kati walikuwa wanagombea. Lakini pia mtandao wake binafsi yeye Dr. Ndugulile katika tasnia ya afya duniani alikuwa na watu vile vile. Hizo zilikuwa ni baadhi ya turufu. Lakini turufu nyingine ni kampeni mahiri iliyoongozwa na Wizara ya Afya, Wizara ya Mambo ya Nje, lakini na Mheshimiwa Rais mwenyewe vile vile. Turufu nyingine ni diplomasia ya Tanzania ambayo ilijidhihirisha kwamba tuna ushawishi, tuna marafiki. Kwa hiyo ilikuwa ngumu lakini ilikuwa nyepesi. Mgombea mwenyewe alikuwa anajibeba, nchi ilikuwa inambeba, sifa, hadhi, heshima na ushawishi wa nchi pia ulikuwa unambeba. Haikuwa kazi ngumu kumuuza Dr. Ndugulile. Ukimuelezea tu sifa zake inakuwa vigumu kwa mwingine kusema mbona tuna mwingine. Kwa hiyo tulipata bahati pia kwamba serikali kupitia Mheshimiwa Rais ilitoa sapoti yote. Kuna siku tulienda Ikulu pale, mimi, Dr. Ndugulile na viongozi wa kampeni kumuona Mheshimiwa Rais, kumuomba kwamba tunaomba msaada zaidi. Akatoa ndege ya rais na mjumbe maalum Umi kuzunguka nchi kama 8 nadhani Umi, kwenda kuomba kura na barua. Jinsi gani ambavyo nchi yetu, serikali yetu, rais wetu walikuwa na imani kubwa na Dr. Ndugulile. Tuliwekeza mtaji wa kidiplomasia na kimahusiano kwa sababu tuliamini kwamba Dr. Ndugulile angeiheshimisha nchi yetu atakapokuwa ameshika nafasi ile. Na bahati nzuri tukafanikiwa, tukashinda nafasi ile kwa heshima kubwa sana. Na kuna ya binadamu lakini pia kuna ya Mungu. Mimi nakumbuka safari ya mwisho tumeenda kwenye mkutano wa Accra, Ghana, Wa mawaziri wa mambo ya nje tarehe 17 mpaka 19. Katika zile siku mbili, na nina message ya Dr. Ndugulile mpaka leo, tulifanya mikutano na mawaziri 18 ya mfululizo kuomba kura. Tulikuwa tunaishia kahawa, maana hata muda wa kula hakuna. Na tulipokelewa vizuri kwa sababu Dr. Ndugulile ukimwambia bwana huyu ndo mgombea wetu, hebu sema. Mimi kazi yangu ilikuwa kumtambulisha tu. Asema mipango yako. Akifungua mdomo tu basi tumeshapata hiyo kura. Kwa sisi kama taifa, kama rafiki zake, tujisikia fahari sana kuwa na rafiki na Mtanzania mwenye sifa hizo, mwenye weledi huo, mwenye kukubalika huko. Kwa kweli taifa limepoteza Mtanzania mwenzetu mahiri na bora kabisa miongoni mwetu. Sasa binadamu mnafanya yenu, lakini Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo yaliyotokea ni mapenzi ya Mungu, na sisi kama waamini siku zote mapenzi ya Mungu tunayaacha yachukue nafasi yake. Kazi yetu sisi ni kumwombea, kuiombea familia yake. Sisi tunaamini kwamba kutembelea wajane, kuwaona wajane ni ibada. Leo Magdalena ni mjane. Imani yangu ni kwamba baada ya mambo yote haya, mahema kuinuliwa, shughuli kuisha, na sisi kumweka ndugu yetu kumhifadhi, bado tutaendelea kuonyesha upendo kwa familia hii. Tutamtembelea Magdalena na kuendelea kuwaliwaza wakati wote. Msiba huu ni mzito kwetu sisi sote, lakini mzito zaidi kwa familia, mama na watoto wa Faustin. Basi kwa kuwa njia yetu hii aliyopita Dr. Faustin ni njia yetu sisi sote, tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba na sisi atupe mwisho mwema, atuongoze katika matendo yetu na kauli zetu, ili tumfurahishe, ili na sisi tutakapochukua njia hii basi tupumzike pema. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ampumzishe rafiki yetu Dr. Faustin mahala pema peponi. Amen.
KM Online TV.